Saa 11 ndio nitatoka nitaenda kazini. Saa 11 jioni. Sasa leo nataka ile chakula unachopika wewe.
Lakini mume wangu, dada wa kazi si yupo.
Ah, usiniambie hivyo. Mimi sijamuona dada wa kazi mke wangu. Pikia chakula leo ni enjoy upishi wa mke wangu.
Haya sawa. Tenda kupikia. Kwa hiyo unataka kula nini?
Nipikie ugali, changia na maini, rosti fulani hivi nyingi nyingi.
Unapenda maini wewe? Haya sawa.
Ah, sawa mama mtu. Waliniambia jana. Ndio. Ile oda naijua, wanahitaji ni full set, yani sofa set nzima. Yeah. Onana na Hamisi hapo, onana na Abduli. Haina shida. Wewe hiyo hela kaa nayo, alafu baadaye nikija mimi tuta hiyo riziki ita. 2,200,700. Ah. Basi poa ndugu yangu, haina shida poa. Wewe ongeza tu cha juu hapo. Ah, haina shida. Sijaelewa. Ni nini hichi?
Ugali. Si umeniambia nikupikie ugali mume wangu.
Mke wangu. Mimi sikwambia nataka bumunda, nikwambia nahitaji ugali.
Bomunda liko wapi? Huu ni ugali.
Mke wa mtu umeenda jikoni. Umeenda kumpikia mume, ndio umeenda kupika ujinga kama huu. Ili si bumunda hili. Huu ugali bumunda. Mimi nikwambia nataka ugali, sikwambia nataka bumunda. Haukunielewa vizuri. Nilikwambia mke wangu nipikie ugali, niko off, nahitaji mapishi yako leo mke wangu. Unanipikia bumunda, mimi nikwambia nataka bumunda. Mimi nataka ugali, nenda kanipikie ugali. Unaniambiaje huu ni ugali? Wakati unaonekana kabisa hilo ni bumunda cheki. Mama yangu mzazi. Shida nini?
Sasa mume wangu mimi nimepika kwa mahaba yote unaanza kunisema.
Kwa hapo ndo umejimaliza yani. Mume ana Kwa hiyo hapo yani chakula hicho kiko tayari kwa kuliwa.
Sasa kama unaudharau huu ugali, si ungeenda kupika mwenyewe?
Usijibu hivyo basi. Sawa. Nafikiria kipindi uwe na mipaka. Sio unaongea tu kama chiriku hapa.
Hivi mke wangu, niambie tu kweli. Unahitaji mimi nikufanyie nini? Mbona najitahidi kukuonesha mapenzi, mahaba yote. Nakupa kila kitu unachokihitaji. Kwa hiyo ina maana wewe mke wangu hujafundishwa kupika? Eh? Hujafundwa. Wewe ni msungo? Wewe ni msungo?
Sasa mume wangu, kupika nimepika, unaanza kunisema tena.
Sasa huu ugali gani? Yaani usiniambie chochote. Huu ni ugali gani? Hakuna cha kujitetea. Huu ni ugali gani? Ugali gani huu? Huu ni ugali gani?
Ila kuna kukosea.
No, simaanishi kukosea. Wewe kupika hujui. Usiseme umekosea. Kupika hujui. Kukosea ni mtu ambaye anayejua, ni bahati mbaya tu kwa siku moja moja. Lakini wewe kupika hujui kabisa. Ulianza kutia unga ndo ukatia maji au ulifanyaje kwanza? Kila siku nakwambia mke wangu, kila siku. Jitahidi ukae jikoni basi hata mara moja moja. Mwambie hata dada wa kazi akufundisha kupika. Mbona anapika vizuri? Lakini leo mimi nimejisikia kwamba mke wangu anipikie chakula nile. Eh? Shida nini mke wangu? Niambie basi. Nimlete mtu basi akufundisha kupika hapa. Nimtafute shefa yoyote yule aje hapa akufundishe kupika chakula. Sasa leo mimi ningekuwa na rafiki zangu au mama yangu amekuja, ungenitia aibu. Yaani ungenitia aibu kubwa sana. Sasa kwa ugali huu mimi hapana, siwezi kula. Siwezi kula huo ugali. Sasa kunitia tumbo la kuhara mimi.
Babu, mimi sijakulazimisha. Kama unataka kula, kama hutaki niambie mimi nikamwage kule nje. Usinipige makelele hapa.
Haina shida. Haina shida. Nitamwambia Elati atanipikia ugali. Sababu ndicho nilichozoea hicho, kupikiwa na mwanamke mwenzako.
Ndo kazi yake ilomleta humu ndani. Kwani sinamlipa mshahara, shida iko wapi?
Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vitu wa maana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vitu wa maana. Aweki tiki unaweka X kwenye penzi letu. Kila siku gomvi unaleta nuksi kwenye penzi letu. Hausomeki we mama, haupimiki, hausomeki, hausomeki, haupimiki, haupimiki, hausomeki, hausomeki, haupimiki, haupimiki.
Hivi mwanangu, huu ndio ugali gani wa kupika? Haya, huo ugali ukiwa wewe unaweza kula huo ugali? Ungekuwa wewe ungeweza?
Kwani mama shida hapa ni si ugali huu?
Haya, eti si ugali wa kula tukuone. Mtoto una akili, una adabu wewe. Yaani unaambiwa unapika ugali mbichi, unasema eti sio ugali au? Kula hapo sasa hivi tuone. Kula huo ugali tuone. Muangalie pale. Asa leo angekuja wakwe zako leo ndio unapika ugali mbichi. Hivi ningekaa wapi sura yangu mimi? Eh? Si ungenitia aibu mama wako mimi bure tu ningeonekana yani sijakulea, sijakufundisha. Kumbe mtoto mwenyewe hauna akili. Unafundishwa vitu unaviacha hapo hapo unaenda na mambo yako. Angalia unavyofanya mambo ya aibu ya fedhea, mtoto usiojielewa wewe.
Mama na umezidi kamdomo.
Ha! Yaani wewe mtoto hauna haya wewe. Kabisa unaniambia mama yako mimi na kamdomo. Hivi unajielewa kweli wewe mtoto? Hmm? Unajitambua kweli wewe? Unaniambia mimi mamako na mdomo. Eti ugali unapika mbichi afu unasema eti unaniambia mimi nimezidi na kusema unaniambia mimi nimezidi. Una haya wala hujui vibaya, mtoto uliokuwa una akili uliokosa maadili, mjinga kabisa wewe.
Naona mmeniamulia wewe na mkwe wako.
Mwangalia, yani mtoto kichaa sana huyu. Yaani huna hata haya, yani hujielewi kabisa wewe. Na maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Kuanzia leo utakuwa mjinga kila siku utakuwa mjinga wewe kwa sababu hupendi kusikiliza wazazi.
Una uzuri wa sura, tabia imekosekana. Ni mzuri kimaumbile, tabia imekosekana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vitu wa maana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vitu wa maana. Aweki tiki unaweka X kwenye penzi.
Naona unaendelea na kazi zako.
Shikamoo.
Marahaba. Sasa Ukimaliza hapa kufanya shughuli zako, usonge ugali. Tena fanya haraka tu, kwa sababu hata nitoke muda sio mrefu.
Sawa, ugali na mboga gani?
Kange tu hata mayai chap chap.
Aya, sawa. Mimi niwashe jiko hapa nikupikie chakula.
Nakutakia kazi njema.
Aya, nawe pia.
Ukimaliza hapo utanikuta sebuleni hapo.
Aya, sawa.
Utaletea tu sawa?
Nimeshindwa tayacha,